Men and women,
Kataa kutembea na upumbavu.
refuse to walk in foolishness.
Pambana kuwa na hekima.
Say for wisdom.
Hekima hainunuliwi kwa pesa.
Wisdom is not bought by silver.
Hekima hainunuliwi kwa hela.
Cannot be bought by money.
Hekima utaipata kwa mwalimu yoyote.
You cannot find it any teacher.
Hekima ya kwanza unaipata kwa Mungu aliye juu.
The first wisdom you get it from the God above.
Kuna hekima ya wanadamu na kuna hekima itokayo juu.
There is the wisdom of the world, and there's the wisdom that comes from above.
Sema amen. Ninazungumzia hekima ya Mungu juu ya maisha yako.
I'm talking about the wisdom of God over your life.
Bible inasema mimi hekima nina nguvu.
The Bible says, I wisdom
Kuanzia mstari wa 16.
Aha.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala.
Kwa msaada wangu wakuu wanatawala, wakinikosa wanashindwa kutawala.
Na yes. Yes.
Eh?
Na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
Na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
Na wapenda wale wanipendao,
Mimi hekima nawapenda wanaonipenda,
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wanaonitafuta kwa bidii mimi hekima wataniona.
Utajiri na heshima
Utajiri unaoutafuta na heshima ziko kwangu.
ziko kwangu. Na
Yaani aliyekabidhiwa na Mungu utajiri, kama wakili anayesainisha watu, unachukua mali yako anakusainisha, unachukua mali yako anakusainisha urithi wako.
that was given richness by God, that
Kwa mujibu wa Biblia sisi ni warithi tayari, tunahesabika ni warithi.
inheritance. According to the Bible, we are heirs.
Huhitaji kutumia nguvu kuwa juu, wewe ni mrithi tayari.
You don't need to use energy to be above. You are
Amen.
Amen.
Mali ya Mungu ni yako, nguvu za baba yetu ni zetu, utajiri wa baba yetu ni wetu.
the wealth of God is yours. The power of our Father is ours. The wealth of our Father is ours.
Lakini kwa nini uwe maskini? Sauti yako yenye mpangilio sahihi, ili wakili aseme sasa umekuwa, saini hapa.
You have not known how to groom your voice for advocate and sign here.
Biblia inasema mwana anapokuwa mdogo, mali za baba yake zinashikwa na wakili.
Bible says a son, as is young, possessions of his father are taken by that advocate.
Sema amen.
Amen.
Naam, anapokuwa mtu mzima, wakili humkabidhi.
But when you're old, advocate will give it to you because they have a clear mind.
Kwa nini anamkabidhi? Ana akili. Sema amen.
Amen.
Tayari akili yake inafanya kazi.
Amen.
Already the mind is working.
Sasa hekima ndiye aliyepewa.
Now wisdom is what is given.
Ndio maana utajiri na heshima viko kwangu.
Riches and honors are with me.
Soma pale,
Utajiri na heshima ziko kwangu.
viko kwangu. Aha.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Naam, udumuo na haki pia.
Matunda yangu hupita dhahabu.
Matunda yangu yanapita dhahabu.
Naam, dhahabu safi.
Naam, dhahabu safi.
Na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Na faida yangu inapita fedha iliyo teule.
Natembea katika njia ya haki,
Mimi hekima natembea kwenye njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu.
katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao.
Niwarithishe mali, niwarithishe mali, niwarithishe.
Yes.
Kurithishwa ni tofauti, ni tofauti na wewe kufanya kazi ili ulipwe, sio malipo.
To inherit is different. Is different from you working to be paid. It is not the payment.
Sema amen.
Amen.
Say to inherit,
Kurithishwa maana yake uliwekewa,
Yes.
it means the one that is brought to you.
baba yako alikuandikia, lakini lazima upewe na wakili anayeitwa hekima.
Your father has written it for you. But you must be given by advocate that is called wisdom.
Amen.